Nani anajua maabudu? Maabudu, tafsiri ya maabudu mnaijua? Kuabudu si somo langu, lakini nitakuonja kionjo fulani. Kuabudu ni kutii au kuheshimu mamlaka fulani. Nifuate vizuri. Unaweza ruka ruka hapa lakini hauabudu. Mungu anaona moyo kwanza ya mtu anayeabudu. Huwezi ukatenge maabudu na muabudu. Mungu hahitaji waabudu, lakini anahitaji waabudu halisi. Wale watamwabudu katika roho na kweli.
Roho.
Sio tunaelewana vizuri sana.
Yes.
Nitafungua kitu hapa. So, ukitii neno fulani ya Mungu, manake unaabudu hata hujaimba. Neno kuabudu limeanza fasi ngoma haiko. Limeanzia fasi ambapo hakuna gita. Unakumbuka pale Abraham anaambia watumishi wake, tunakwenda kwa mlima, mimi na mwana wangu kwenda kufanya nini? Kuabudu. Walienda imba? Walirukaruka? No, kuabudu manake tunakwenda kuitikia mwaliko ambao Mungu ameniambia ni mtoa Isaac.
Hapana.
Maana mtu anayeabudu ni mtu anayetii sauti ya Mungu na kuishi kulingana na kile kitu Mungu alimwambia afanye.
Yes.
Kuna mtu anasema walipiga mikono kuta ya Yeriko kaanguka. So na wewe piga mikono hii ianguke. Haiwezi kaanguke kwa sababu haukuambiwa kuifanya. Lakini si kupiga mikono ilibomoa Yeriko, lakini ni kutii neno ya kusema mtazunguka na mkipiga mikono ndio itaanguka. Manake kuabudu Mungu ni kutekeleza, ni kufanya kile alichokwambia kufanya. Ukikifanya unaanza omba, unaabudu hapa, una feel, unasema hapa si mwanadamu, hapa ni Mungu. Kama alivyoimba Boazi.
Milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu? Ndio Bwana, ndio. Tulize bahari inamuheshimu nani kama sio wewe Mungu wetu? Ndio Bwana, ndio. Wanyama wa kutisha wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu? Sasa ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe? Kanisa, kama unaamini simama hapo ulipo, mwambie Bwana, nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Kama wewe.
Unasikia huyu jamaa ni mtu anayetii sauti ya Mungu. Sasa anayetii sauti ya rafiki yake, akimuita rafiki anakuja.
Ndio.
Kanisa linapungua nguvu kwa maana halina muda ya kuabudu. Kama tungepewa muda ya kuabudu, ungeshtuka mchawi amekufa. Kwa sababu mimi sina ile mahubiri ya kusema baba wasamehe wachawi kwa maana hawajui walitendalo. Wanajua walitendao, lazima wapate shida.
Ndio. Yes.
Anayekuloga yeye anajua alitendalo. Kama mabaya amekutupia, lazima yeye mrudilie mara saba.
Ndio.
Kila roho ya shukrani inajaa wema na pia inajaa maabudu.
Ndio.
Geukia watu watatu mwambie nitendee mema. Rudia nafasi yako. Inajaa wema. Inajaa wema na inajaa pia moyo wa maabudu.